Manake Juhudi anafumuliwa kizazi na James, anafumua kizazi.
Ukileta habari za kufumuliwa kizazi mtu unanichanganya, unajua naanza kuingia kwenye hisia mbaya, kama mimi siwezi kufumua kizazi, kuna watu wanafumua, unajua. Alafu sikiliza, hebu nyamazi, jambo asisikie watu. Kwa hiyo una uhakika na habari unazoleta?
Pia kaka, basi kama ingekuwa ndio hivi basi ningekwambia mbele ya watu huko. Ndio maana nikachukua jukumu je nikwambia hapa tukiwa wachache. Hamna mtu yote anaijua zaidi ya Migomba, hii ni Migomba tu ndo anaijua. Sijui unanielewa?
Ah, astaghfirullah, Judi, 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 unanipeleka pabaya. Watu wengine ndo wanafumua. Ah, okay. Wanaongea peke yangu kumbe. Sikiliza wanangu, wewe niachie mimi, usiambie mtu mwingine yoyote. Naenda kudili na huyo James. Huyo shemeji yako ndo atanipeleka kwa James. Stay there.
Stay there.
Kaa hapa hapa.
Ah. Ukisikia kubwa kuliko kubwa kuliko ndo hili. Sasa leo hapa ndo naitwa mwana mpatafute, mwana mpapate. Na sisi yuko mwana kashaenda kuligeti sasa. Mimi ngoja hapa nitulie tena tuli. Oa Migomba muwe washahidi. Nisije nikapigwa hapa afu baadaye mkawa mnanicheka. Mbele mnisaidie Migomba nisipigwe mimi. Umbea.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa masi alinichapa kisa hisabati. Leo nina ndinga nauliza yeye yuko wapi?
Shida nini?
Wewe bwana, nisikwambie bwana. Leo bwana nina bonge la ubuyu, tena ubuyu heavy duty. Unaelewa?
Ushaanza.
Sasa subiri kwanza, nishikie kwanza. Usivae. Kwa maana ubuyu leo itabidi kwanza nipunguze uzito. Upo. Upo shosti.
Haya, sema haraka, mimi nataka niondoke.
Haraka haraka haina baraka. Ndio maana wahenga wanasema. Sikia. Yule nsambo yako Mandingo yuko
Mpenzi wangu. Yuko nyumbani.
Yuko nyumbani, si ndio? Ambao uko hujui ni kitu kimoja tu. Mandingo nimemwona kwa mtoto wa mzee, kwa mzee Rashidi kule. Yule mtoto wa kike anaitwa Anaitwa?
Rahma. Rahma.
Yupo na Rahma. Tena wamekaa kabisa, nimeshuhudia kwa macho yangu. Rahma nimekuta pale anafumuliwa kizazi kwa macho yangu. Anaenda hivi Mandingo. Sasa nikasema ile si ya safari hii na ile jua kali. Mandingo amuonee huruma Rahma.
Yaani unamaanisha kwamba Mandingo ananichiti mimi?
Wewe nani asikuchiti? Akati zaidi kabisa anajionyesha Hawa alimchiti Adam. Ndo kama wewe sasa hivi wewe umekuwa Hawa, yeye amekuwa Adam. Ndo unachitiwa bila kujua.
Siwezi amini, Mandingo hawezi akanichiti mimi. Ananichiti vipi sasa?
Wewe ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho ulikuwa ukijui. Mbona wanasema mvumilivu ula mbivu, ila wewe unakula vilivyooza.
Wewe ngoja kwanza.
Mandingo huyo.
Mandingo ni mimi. Okay, sikiliza. Thank you very much kwa huduma yako ya kusupply habari huku na huku. Naomba nikuulize kitu kimoja. Usipanic mkango. Hebu thibitisha hizo habari, nimefungua kizazi cha nani?
Afadhali umekuja. Inamaanisha kwamba mimi unanichiti? Mandingo.
Subiri kwanza toe uthibitisho. Oya Kirikou, kontrola wa mtaa huu, naomba uniambie kitu kimoja. Unachosema cha ukweli, nimefumua kizazi cha mtu?
Unajua brother.
Aya, sasa yako wapi? Unasikia mke wangu anavyojibwangwanya, anavyojamba jamba, pum pum pum. Sikiliza, ujinga unaofanya utavunja penzi langu vipande vipande. Alafu huyu, sikiliza mke wangu, wewe umeletea taarifa mimi kwamba huyu anafumuka kizazi na mtu anaitwa James, si ndio? Nikafyumu, nikavimba, nikamtafute. Bahati mbaya sikuonana naye mke wangu, na kuja kuonana naye, mpo naye hapa, unampa tena habari zangu. Nini maana ya kufumua kizazi?
Unajua brother, yani kufumua kizazi ni kama traffic akiwa barabarani anakamata mtu pale pale, ndio maana pale anamfumua mtu kizazi. Ni dhahiri kabisa inajionyesha.
Yaani unaongea nini wewe? Yaani kufunguliwa kizazi unaongelea mambo ya trafiki, unadada watu mambo yanaingia na kushoto kulia, si ndio? Sikiliza, kama kukamatwa na trafiki na kufungua kizazi, hebu ngoja nikufumue kizazi chako ndio ifanane na huyo trafiki namwongelea.
Ah wewe. Ah wewe. Mfumue kizazi. Ah wewe, hichi kizazi changu mimi nimemtunza toka darasa la 6 hadi sasa hivi ukubwa wafu uje nifumue. Bwana wewe.
Na kuchapa na kupiga na kuonya, na kuchapa na kupiga na kufunza. Mimi ndiye kaka mkubwa.
Oya. Oya, mbona kama kichwa changu hakiko sawa? Wewe Josephine au unaona vibaya?
Ni mimi ndiye
Astaghfirullah, Mungu anaumba. Yaani kucheki ulivyo, nasema Mungu ndo alitakiwa kufanya hivi tangu mwanzo. Kwani inakuwaje mwanangu mpaka umebadilika kwa hivi?
Mandingo. Hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Na nilichokuwa nagundua nilikuwa nakosea sana. Nadhani haya ndio maisha yangu halisi. Na nimegundua kama mimi ni mwanamke. Na mpaka hivi unavyoniona najikuta kwa sasa nina hisia tofauti. Yale maisha ambayo nilikuwa nikiyapitia, nilikuwa nikiishi, sitamani tena na najutia makosa yangu. Hivyo kwa sasa nahitaji kuwa Josephine, sio Jose tena.
Kweli
Nahisi nimefanya kosa kubwa sana mbele ya Mungu na uso wa dunia. Sitamani kuishi kama Jose tena. Nahitaji nibaki kwenye Josephine wangu.
hii. Kwa hiyo lifestyle ambayo umesha change ndio hii hapa, unahitaji maisha mapya, si ndio?
Ya, nahisi nimefanya makosa makubwa sana.
Baby.
Huyu nani? Mume wangu, huyu nani? Inamaanisha kwamba unatembea na huyo ex wangu, si ndio?
Sikiliza mchumba, pause kwanza. Ngoja.
Unataka kutembea na mume wangu wewe?
Sasa ngoja mama.
Hapana, siwezi kukubali huyu.
Ngoja kwanza basi. Oya, sikiliza. Sikiliza, wewe simama hapa. Nyinyi wanawake mtakiwa mgombane kwa maneno. Wewe sikiliza. Wewe sikiliza.
Usijifanye umenisahau. Hiki kijola tu.
Na sikiliza, unapandisha hasira wakati mfupi kama joti atakunyuka huyu. Sikiliza, sikiliza wewe. Shusha hasira nikuelekeze. Huyu ni mchizi wangu.
Hapana.
Sasa sikiliza. Usishangae kuhusu mavazi ameokoka huyu.
Kwa nini avae dela afa asimame na wewe?
Ndio hiyo sasa, ukimsikiliza utanielewa. Unaona, huyu ni mfi yako, ila amevaa hivi, nadhani ameokoka, amebadilika. Sawa, achana naye.
Mandingo, mimi naona napoteza tu muda hapa. Utanitafuta wakati mwingine.
Freshi. Sikia, yule ameokoka.
Hapana mume wangu.
Sikia,
तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए।
usiwe na wivu na wewe.
अब तो मेरा दिल जागे न सता है, क्या कारण आए।
Unajua, miaka yote nimekuwa katika hisia za kuwaza kwamba baba ni mtu mbaya. Sasa unavyoniambia mzee alipata injury nini akawa na magonjwa anaumwa, lakini neno lake la mwisho, rudi kamlee mwanangu. Nimeingia kwenye hisia kali, ba mdogo, yaani ndani kwa ndani kama moto, fire is burning inside.
Usiwe na huzuni kijana wangu. Kuwa na amani kabisa na ujisikie huna ni mtu mmojawapo mwenye bahati katika dunia hii.
Ndio.
Ndio umempoteza baba yako, lakini baba yako mimi mdogo nipo na mimi ni baba yako pia. Na isitoshe pia kama ulikuwa na dukuduku lolote, chuki yoyote kwa baba yako, naomba umsamehe.
Kwa sababu haipingiki, ni kweli aliikimbia familia, aliitelekeza familia, lakini hakuikimbia kwa ubaya. Alikuwa ameenda kutafuta maisha ambayo kama leo angekuwepo ningesherehekea naye matunda aliyoyapata. Na umsamee baba yako na umpende pale ambako upendo wako ulipungua kwake. Sijui unanielewa mwanangu? Na usijihisi yatima, babako nipo mdogo, usiwe na mashaka, usiwe na hofu tena, babako nipo. Naondoa kinyongo kwa baba yako, kwa maana aliacha maagizo kwamba nikulee hadi dakika zake za mwisho za mapambano. Mimi nilikuwa akaniagiza kabisa nije nikulee, na ndio maana nikifunga safari yangu kutoka bara la Asia kuja hapa Tanzania kukulea mwanangu.
Sawa babangu, mimi sina cha kupinga. Kikubwa nimekuona babangu, najua utatoa tu ruhusa kwamba sasa mwanangu Mandingo, nenda kaoe, chukua ua lako la maisha, muishi pamoja, nina amani. Na napokuangalia babangu kama sijasikia vibaya, umetoka Asia, umesema ni uko mtu wa nje, si ndio? Nahitaji sio upendo wa baba, bali unaweza ukanichukua mimi na ua langu tukaenda Asia mzee.
Kwa hilo mwanangu usiwazi. Kwanza umeshapata hilo ua lenyewe unaotaka kuoa?
Mchumba yupo baba, yani mama tu ndio kwa nataka uzibe kwamba stop, usioe, si ndio mama umeshaliachia.
Yaani Mandingo mwanangu, mimi niko tayari kabisa. Yaani roho yangu na nafsi yangu nimelizia roho moja. Maana yake mwanzo alinichanganya sana mwanao. Analetea baba wa bandia wa hovyo wa hovyo, niliwatimulia mbali huko.
Kwa hiyo aliwaleta wale ili akafanya kama ndo baba zake.
Nikatimulia mbali kwa sababu niliona walikuwa wananichanganya tu.
Alafu mama, siku ile kweli nilikuwa nimejikanganya, sinajua kupenda penda, yani mtu nimekuwa nimependa, nimekuwa kama chizi. Sa nikamtafuta yule mchizi yule, nikamlipa hela ili aje hapa nifanye baba.
Ila sio mbaya, ili jambo mimi niko tayari kuunga mkono kama hapo awali nilivyomuelezea. Hata kama babake mzazi kafariki, lakini hata wewe pia unatosha.
Ni baba yake pia.
Ni baba yake pia. Kwa hiyo ni jambo tu la kumwomba Mwenyezi Mungu baba alale mahali pema peponi. Ili jambo tuendelee kushughulika nalo, unipe support, umekuja nashukuru Mungu, hapa ndio nyumbani.
Ndio.
Shughuli ya mwanetu ndio kama hivyo unavyoona. Mie tena nikaanze kualika ndugu zangu huko majirani, vijola nini pambe.
Ndio. Ndio. Mama mdogo, kwanza huko tayari twende wote Asia na mimi?
Hamna ba mdogo bwana, mimi nimeolewa. Hajakwambia Mandingo kama mimi nimeolewa?
Baba mdogo jishikilie, nang'aneka na mume wake huyo.
Ana mume. Babako tena nijishikilie mwanangu.
Hamna, sasa najua nyewe watu wa Ulaya.
Nashukuru sana kwa kweli.
Au niwaache na mama mzungumze.
Umeshaniambia mke wa mtu mwanangu.
Najua vya kulisi vinazidi.
Kweli mwanangu, kweli.
Mimi mwenyewe vipi ndani nacheza.
Pole mwanangu.
I am your big brother. Big, big brother. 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 Na kuchapa na kupiga na kuonya. Big, big brother. Na kuchapa na kupiga na kufunza. Mimi ndiye kaka mkubwa. Big, big brother. Mimi ndiye kaka mkubwa.